Nimegundua kwamba Simba iliwapiga bao Yanga. Kwa maana ipi? Yanga kabidi baadaye wajitetee waseme kwamba oh, ni mchezaji ambaye yupo injury prone, matatizo binafsi, anapata injury mara kwa mara. Ukiwaambia labda tutoe history fupi, Fabrice Ngoma ameshakaa zaidi ya miezi 6, zaidi ya miezi 4, zaidi ya miezi 3, wote mashabiki wa Yanga na uongozi kwa ujumla wanakosa cha kufanya. Lakini ninachokiona mimi tu, Simba iliweza kujiimarisha kwa kufanya usajili wa Fabrice Ngoma, hasa ukizingatia msimu uliopita alikuwa anategemea viungo wawili tu, Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin. Kwa hiyo Yanga huenda ilikuwa ni kosa lao au huenda hawakufikia agreement vizuri, personal agreement in terms of contract, in terms of signing fees. Kwa hiyo sijajua sasa wao walipangana vipi na mpaka baadaye wakashindwana katika biashara, maana mpira pia ni biashara. Kwa hiyo lolote inawezekana, either ifanikiwe au ishindikane. That's all.
Namba 6 hii tumepigwa na viongozi wa Yanga ama wako sawa?
Kwa upande wangu mimi naweza nikamuita Mahlatse Makudubela aka Skudu Makudubela. Ni mchezaji mzuri though takwimu bado hazimbebi sana. Nikijaribu kuangalia in terms of numbers, mechi 22, magoli 2, assist 2. Kwa mtu kama winga au kiungo mshambuliaji sioni kama zina facilitate sana au kama zinashawishi kiasi hicho. Lakini cha kumwomba tu, huu ni mpira wa Tanzania, lolote inaweza kafika. Mpira ligi kuu South Africa na ligi kuu Tanzania bara ni ligi mbili tofauti. Huenda kule hakudeliver, lakini amekuja Tanzania anaweza akadeliver. Kwa hiyo nimejaribu kumwangalia katika mechi moja ya siku ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs. Sio mchezaji mbaya, lakini cha kumwomba tu, huenda ile ilikuwa ni siku ya burudani, ilikuwa ni siku ya kucheza na majukwaa. Basi yeye kwa profile yake, huu sio muda tena wa kuendelea kucheza na majukwaa. Afike, acheze kwenye timu, aonyeshe kitu ambacho mwalimu Gamondi anaweza akakaa chini akasema yeah, it's perfect. Hii ni first 11 regular starter. Kwa hiyo so far nimwambie tu Skudu Makudubela kama ataweza kunisikia, akae chini, atulize kichwa, aonyeshe performance. Hasa ukizingatia upiganaji wa namba katika kikosi cha Dar es Salaam Young African ni mpana mno. Akileta masiala, mashabiki hawa ambao wamemkaribisha kwa shangwe na basheshe, basi huenda wakamgeuka na kumsomea siku moja.
Skudu Makudubela ni mbadala sahihi wa namba 6 ambayo awali alikuwa anaivaa Faisal Salum.
Kwa upande wangu hapana, lakini tusubiri muda utaongea zaidi. Huenda akaonyesha kitu zaidi ya Faisal Salum Toto, au huenda asifikie hata pale alipofikia Faisal Salum Toto. Faisal is such an exceptional player. Amejaribu kuonyesha kila kitu ambacho anakiweza, amejaribu kuonyesha kila kitu ambacho kipo ndani ya miguu yake, na ndio maana hata sekeseke la yeye kuondoka, pande zilikuwa mbili, huenda wengine wanataka abaki, wengine walimuona ana tamaa wakatamani aondoke. Lakini kwa upande wangu mimi tusubiri muda. Though juzi kulikuwa kuna interview Skudu Makudubela anahojiwa, yeye mwenyewe akakiri kabisa, hii namba 6 nimeshinikizwa na uongozi niivae, haikuwa matarajio, haikuwa katika mipango yangu. Yeah.
Skudu Makudubela tunamuona ni mtu ambaye anacheza sana na majukwaa na vitu kama hivyo. Unadhani anaweza akawa ni msaada sahihi kwa Young Africans Sports Club?
Skudu Makudubela naweza nikarudia tena. Tumeshuhudia watu wengi wakicheza na majukwaa na dakika ya mwisho akapewa thank you. Ukijaribu kumwangalia Bernard Morrison alianza Yanga, baadaye ikatokea vulugumati la mkataba akaja Simba, alicheza Simba katika kiwango kizuri, sio mbaya kiasi hicho, lakini kwa sababu ya kucheza majukwaa na kushindwa kuonyesha delivery of performance in case of numbers, numbers zinamhukumu kwamba tunavyoangalia goal involvement, goals and assist zinamshusha chini. Bado Simba akampa thank you, akarudi tena upande wa Yanga. Alipofika Yanga tena, Yanga wao in terms of performance kacheza kwa msimu mmoja, bado ameshindwa kuonyesha kudeliver kile kitu ambacho walikitarajia kwamba mtoto wetu Bernard Morrison amerudi. Kwa hiyo forward I can advise Skudu Makudubela akae chini, atafakari, atulize. Hii swala la kushangilia, kucheza mapiano, kufanya nini hazikatazwi, lakini hizo tutakuja kuonyesha pale tu wachezaji unaonyesha. Unamuona Fiston Kalala Mayele ndani anakuonyesha performance, anakufungia magoli, anatoa assist na bado anaenda kutetema. Mashabiki lazima wakupende. Lakini ukishasema tu kwamba ndani ya uwanja uzingue, alafu dakika mwisho ucheze mapiano, hawa waliomkaribisha tena watakuja kumpa goodbye.
Azam FC inaonekana wao wanavizia sana wachezaji kutoka pale Young Africans Sports Club. Viwango, ubora ama ile uhasama ndio unawafanya Azam FC pengine watake wachezaji kutoka Young Africans Sports Club.
Siwezi kusema kuna uhasama kati yao. Mimi naamini mpira ni biashara. Tumejaribu kumwangalia Cristiano Ronaldo akiwa katika kilele cha ubora wake Manchester United 2009.
Anapata inawekwa hela paundi milioni 80, anaenda Real Madrid. Sir Alex Ferguson alitamani kumzuia Ronaldo abaki, lakini kwa sababu imekuja swala la pesa, basi biashara ikafanyika, kaenda akavunja rekodi ya kununuliwa baada ya Zinedine Zidane, akafuata Cristiano Ronaldo mpaka alipokuja kuvunja Gareth Bale, Paul Pogba na wengineo mpaka leo hii. Kwa hiyo ninachoweza kusema mpira ni biashara kwa upande wangu. Kama Yanga waliweza kufika makubaliano na timu kama ya Azam FC, wakauziana Fei Toto kwa maslahi binafsi ya mchezaji. Pia tumuona jana yani Kibangala Litombo akitambulishwa rasmi kuwa mchezaji wa Azam FC. Naona kabisa ni kujipanga. Azam wamejipanga vilivyo. Naona kabisa ushindani wa msimu ujao 23 24 utaenda kuwa ni msimu mgumu karibu katika miaka 5 ya hivi karibuni. Kwa hiyo so far ni upongeze tu uongozi wa Azam chini ya CEO Abdulkarim Popat. Naamini watafanya makubwa, hasa ukiangalia pale katikati watakuwa na utajiri wa viungo, kutakuwa kuna Sospeter Bajana, kutakuwa kuna James Akaminko, kutakuwa kuna Isa Ndala, japo kuna tetesi anaweza kaachwa, kuna yani Kibangala, kuna Faisal Salum Toto, huku kuna Kipre Junior, pale pana Prince Dube. Naona kabisa Azam imejipanga vilivyo na inaenda kutuonyesha kila kitu tu, endapo wataacha propaganda za mpira na watatulia, waache Usimba na Uyanga. Naamini kuna kitu kikubwa watakionyesha msimu ujao.
Turejee hapa kwenye Simba Sports Club mnyama ambaye tarehe 6 ana tamasha lake kubwa, Simba Day. Tumezoea kuona siku ya Simba Day huwa inafana kweli kweli. Kwa jicho lako mpaka sasa unavyotazama siku hiyo inaweza ikajirudia ama ikawa ni siku mbaya zaidi kwa wanasimba?
Mimi ni Simba lialia. Naamini kila mwaka, kwa sababu ukiangalia sisi ndo waasisi wakubwa, sisi ndo waanzilishi wa matamasha kama haya, mpaka baadaye Yanga akaja akaanzisha siku ya wananchi, mpaka baadaye Azam naye akaja akaamka na Azamka Festival, na mwaka huu pia namuona Singida naye akicheza.